Baada ya jana alikuwa baby mama wa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, kupata dili la kuwa balozi wa bidhaa za Soft Care. Mjadala umekuwa mkubwa ni kwa nini mastaa wa kike wa Bongo hawapati fursa kama hizi. Mwigizaji Faiza Ally akihoji ni kwa nini mastaa wa Bongo hawapati dili hilo, baada yake akapewa mtu mwingine. Faiza akienda mbali zaidi kwa kusema Wakenya na Waganda hawawezi kufanya kitu kama hicho. Sasa Shamsa Ford amepingana na mtazamo wa Faiza kwa kueleza kuwa mastaa wa kike Bongo wamejiharibia wenyewe, ingawa wanajulikana, lakini si kwa upande wa kuvutia biashara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, naona watu wanalalamika ni kwa nini madili yanawapita mastaa wa Bongo na wengine wanapatiwa nafasi hiyo. Mimi nina mtazamo tofauti kabisa. Kwanza, kabla ya kuanza kumtafuta mchawi ni nani, ni bora kuanza kujikagua mwenyewe kwanza. Nina uhakika kila biashara ina kondisheni zake na kila biashara inahitaji faida. Hakuna mfanyabiashara atakayekubali kumchukua star wa Bongo kisa uzalendo tu alafu apate hasara. Tusipinge ukweli sisi wenyewe, baadhi ya wasanii tumevunja uaminifu kwa wafanyabiashara wakubwa kutokana na matendo yetu. Unapozungumzia ambassador, unazungumzia kubeba brand ya mtu. Sasa ni nani atakayetaka kuchafua brand yake ibebwe na mtu asieleweka? Swala sio kujulikana, ila unajulikana vipi? Maana kama jamii na kudharau, hata hivyo bidhaa unaibeba itadharaulika. Kikubwa tujifunze, swala sio kujulikana, ila swala ni unajulikana vipi, watu wanakutambua kwa vipi, kisha akilini mwako. Ni vizuri tumeamua sasa tujipange na kufukia mashimo tuliyatoboa, ila sisi tuheshimike na kuthaminika. Niliyowakera nisameheni, na lazima tuishi kwa kuambiana ukweli. Hayo ni maneno aliyoandika Shamsa Ford katika ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Muniri, hii ni MSALU TV, na kusiuendelee kusubscribe ili wa kwanza kupata update zote na info kutoka hapa hapa MSALU TV, ili tuzidi kwenda sawa.